Ya naibu chifu wa mji huo Selina Lemakara pamoja na viongozi wa nyumba kumi kuchanga fedha za kununua vifaa vya kunawa mikono ambavyo walivisambaza kwenye maeneo yanayoshuhudia msongamano wa watu haswa mjini Maralal. Aidha, waliohamasisha kuhusiana na umuhimu wa kunawa mikono ili kuepuka virusi vya korona.
Ninakupea si ya kupeleka nyumbani, ke mask, mu maintain social distance hata kama tuko na hakikisha kila mtu mwenye unahudumia. Mimi na elders wa nyumba kumi kutoka tauni hii tumeendelea kwamba tutoe majericans ya maji ya kunawa mikono, sababu tauni hii watu wengi ni tuseme ni maskini, na sana sana tuna target mahali ambapo watu ni wengi kama pa masehemu ambayo ya kusafiria, mahali ya motorbikes, sana sana kwa ofisi ya chief kama hii, hospitali. Hapo sasa ndo tumetarget mahali ambapo watu ni wengi, watu waingie wakinawa mikono wakienda. Hii ni njia moja. Tumeona hata kando na COVID-19 magonjwa mengi yamereduce kama kuumwa na tumbo, uchafu kwa kila jambo. Tumejaribu kuosha mikono na tumeona kwamba usafi wa mikono imereduce magonjwa mengi na tunashukuru. Na pia ninaomba wakati hata hiyo ugonjwa wa COVID-19 inaisha, let it be a routine ya kuosha mikono kwa sababu inatusaidia. Na ningependa kutangazia wananchi kwa jumla, don't let this one ikuwe ni mambo ya serikali. Wacha kila mtu akuwe a security office.
Spika wa Bunge la Seneti Kenneth Lusaka amepokea rasmi ripoti ya uamuzi wa kutimuliwa kwa gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru. Bunge la Kirinyaga hapo jana lilipitisha hoja kumng'atua Waiguru, huku wawakilishi wadi 23 kati ya 33 wakiunga mkono hoja hiyo.